Wanakula nyama na utatoa hesabu ya watu waliokatwa, waliokufa. Anasema usitaje Yesu kule. Yesu kule ni mwiko. Ni mwiko Yesu na Roho Mtakatifu. Hawataki hivyo vitu. Kule wanaangalia watu wao. Wanasema huyu ni wa kwetu, wanachukua. Huyu ni wa kwetu, wanachukua. Wanajikuta tu umeenda sio wapi. Sasa hivi wengine wanatega makombola chooni. Choo ni sehemu ya watu kutoa taka mwili, lakini imekuwa sasa ni sehemu ya nini tena sasa. Wameweka atomic bomb chooni. Wewe unajifanya unatoa taka mwili. Jitu linakuja inakuambia mwanangu umeisha. Umeisha mwanangu. Unapigwa kitu kimoja, unashangaa paralyze kushoto kulia, kwa sababu hauna ulinzi. Na kuletea ulinzi la yuko mlinzi wa bure. Yesu nakupa leo, ukimpata leo atalinda maisha yako. Ukimpata leo hakuachi mama. Ukimpata leo hayo ni kuwa wako. Ukimpata yeye umepata vyote. Unategeshewa chooni. Uliza wengi, waulize chooni wameona nini? Chooni kuna nini? Eti wewe ukienda chooni bwana, tanguliza mguu wa kushoto, mwana yule bwana akisikiliza. Tuliokoka tunapiga yote. Hapo tunakaa namna hii. Hapo tunachati kabisa. Hata selfie piga hata selfie kule. Sielewa. Unatetemeka wewe, sisi tunapiga selfie kabisa na tunachati. Halo, niko toilet, subiri. Unajisaidia unatetemeka. Unatetemeka. Njoo kwa Yesu hapa leo. Unasubiri nini? Uko chooni sio sawa. Kila mahali ni hatari, utajificha wapi? Kila mahali ni hatari. Kila mahali wamekutega. Hilo ni bonge la draft. Ukipigwa hapo mpiga kingi. Umepiga na kula tatu. Piga na kula mbili. Kingi anavuta zote raha. Wamesha kuwekea kingi mwanangu. Wakivuta mpaka mwisho. Wakivuta mpaka mwisho. Wanapukutisha. Yesu yuko anti kingi. Yeye yuko ndio mwisho wa yote. Ni dozi moja magonjwa yote. Dozi moja majini yote. Sio vinyamkela, si Subiani, sijui Makata, sijui nani, sijui jini Maimuna, sijui jini Mahaba. Mahaba ya wapi mwanangu? Mahaba hayapo huko. Kama ni mahaba ya si unanielewa. Hakuna, hiyo yote ni mipango ya kuzimu. Unafunga ndoa kuzimu, unafunga ndoa baharini. Kuna watu wamefunga ndoa na majini chini ya maji. Usiku unaota unaweseka. Kila siku unalala umechukuliwa. Unafunga ndoa chini ya bahari. Iwe ni kijana unaota mwanamke mzuri anakuja, anakujia usiku. Ukikaa hivi ukizubaa mwanangu tayari. Tayari mmoja akasema bwana mimi nashindwa kuelewa. Nikikaa tu kwenye gari napigwa usingizi. Nikipigwa usingizi najikuta tayari. Nikamwambia mwanangu hauna security. Security hauna. Ndio maana anytime unapigwa. Njoo nikuonyeshe security ilipo. Njoo nikuambie mahali ulinzi ulipo. Hata hapa unapatikana. Akaniambia nipe kwambia ni Yesu Mwokozi Mnazareti aliye hai. Yuko leo hai, hata leo yuko hai, usiku yuko hai, kesho yuko hai, mwakani yuko hai, miaka yote hai. Yeye ni Alfa na Omega, niko ambaye niko. Yeye hana mwanzo, hana mwisho. Huyo ni mwamba ameshindikana. Mwamba ameshindikana. Hujanielewa? Nataka nikwambie na kwenda kumalizia. Wakati naenda kumalizia, salama yako mama ni Yesu peke yake. Nikaenda siku moja kufanya huduma mahali, yule mtu tunamuuliza kuliko, anasema mimi nilikuwa nimetoka kazini, nimepumzika, nikasema nikawa nimebanwa kidogo na haja, nikasema niende uani. Nilipoenda uani mwanangu, nilichokiona mimi siwezi kusimulia.
Akitaka mdomo unakamatwa, akitaka kusema mdomo unakamatwa, anatembea namna hii, ameparalyze upande. Nikamwambia baba yangu, ninataka nikwambie ya kwamba Yesu aliyekufa msalabani, yeye amebeba yote. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Mzigo wako ni dhambi, mzigo wako ni ulaga, mzigo wako ni anasa inakutesa, mzigo wako ni wachawi. Haifiki saa 5 wamekuniga. Sisi mwanangu tunalala kama watoto wadogo, hata wao wanaelewa. Tunalala kama tumejisahau, tunabadilisha gia namna hii. Wewe mwanangu, wanakuja, wako wapi? Hawapo, wako wapi mwanangu? Mbona macho yako yanaona vitu visivyo?
Sema, sema.
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Walete tuone wako wapi hao. Na watafuta wako wapi? Wanasoma mlokole anasomwa kwenye satellite yao. Wakimtafuta mlokole, mashine zao zinaleta skeleton, wanaleta kafuvu kana vimacho viwili, wanasema mtafute mlokole, yuko wapi? Yuko Vingunguti. Wanaingia wanaskani, wana mashine mwanangu, wana mashine dunia ikasome. Wanaskani wanavuta rrrr, hapa ni wapi? Chogeza. Yuko wapi? Nyumba namba 6 mtaa namba 2. Yuko wapi? Yuko chooni. Sasa piga mashine. Pa! Mtu anatoka anaweseka hivi. Wakimvuta mlokole, wanasema yuko wapi? Yuko Sinai. Haya, mvute mvute, mashine inaleta ta ta, kafuvu kamechorwa, yani maana yake alishakufa, hayupo. Yuko mwamba alimfia Yesu, alimfia msalabani, na kupigwa kwake tumepona, tumepona na dawa, tumepona na majini, tumepona na mapepo, tumepona na uganga. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ale, aya, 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 aya. Kama unamwamini sema aya. Simama pale ulipo. Stand up all of you. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka nikwambie kitu. Unaweza ukasogea mbele. Sogea tu nikwambie kitu. Sogea hapa nikwambie kitu. Sogea tu hapa karibu kabisa. Wala usiogope. Usiogope mama yangu ambao umekaa kule. Sogea tu, sisi ni ndugu zako, ni majirani zako. Tunawapenda sana watu wa Chogeza. Tunawapenda sana watu wa Chogeza, ni ndugu zetu hawa. Na tumesema tumetoa ofa. Wiki nzima hakuna kunigwa. Hii wiki nzima hakuna mtu akatae nigwa na wachawi. Ni ofa ya wiki hii tu. Njoo hapa umalizane na Yesu. Sogea tu nikuombee. Sogea hapa, nitakwenda kuomba na wewe. Kuna watu ambao wamefanya mikataba na majini. Kuna watu ambao usiku hawalali wanaweseka. Kuna watu ambao mimba zinatoka toka, wanakula wanakwenda kupeleka kuzimu. Leo hapa ndio mwisho wa matatizo. Hapa leo unakwenda kufunguliwa. Wala usiogope. Sogea tu mbele. Sogea tu mbele. Wala msiogope. Msiogope. Karibuni mama zangu kule. Karibuni. Karibuni tuombee hata watoto hao. Hao watoto mama, usione mtoto umemshika hapo mama. Njoo tumuombee hata huyo mtoto. Tunataka tumuombee huyo mtoto mama, upeke yako uwezi. Njoo tuombe, wala tukulazimishi. Ila tunaomba wewe usiogope. Watoto hao sasa hivi wamerisishwa mauchawi, sasa hivi wanaruka na ungo. Pita maelezo. Sasa wewe kama unafikiri tunakudanganya hapa, tusingesimama hapa jioni ya leo.